Wachukuliwe hatua kama wahalifu, wasichukuliwe hatua vijana na kuharasiwa vijana wetu wa bodaboda. Hiyo ni kuumiza vijana, na tunataka tumwambie Matiang'i na IG ya kwamba ile oda ambayo mumepeana kwa polisi na kuwaita vijana wetu wa bodaboda kuwa wahalifu ni kuonesha kwamba nyinyi mumezembea kazini. Ni vipi mwe mnaweza kugeneralize makosa ya mhalifu uende ukaharas kijana ambaye ako innocent, ana hustle kwa ajili ya maisha yake na hana hatia mahali popote? Kama munaifanya hivyo kwa sababu ya siasa, nawaambia sisi tunawaheshimu vijana wote wa bodaboda katika taifa letu la Kenya. Kama kitendo kimefanywa, kile kitendo ambacho alifanywa yule mama, hao waliomfanyia ni wahalifu, sio vijana wa bodaboda wote Kenya nzima. Tangu jana mumewatia katika mashaka, wameanguka katika mikono ya wale polisi, the rogue police officers. Manake wale polisi pia sio wote, lakini kuna wale ambao wanateka advantage kuharas hawa vijana wa bodaboda. Tunakwambia Matiang'i, hiyo oda haitasaidia bali italeta shida zaidi, kwa sababu wengi wao tayari pikipiki zao zimekuwa impounded na ziko zimewekwa, vijana wanahangaika mitaani. Kwa hivyo sisi tunalikataa hilo na tunawaambia vijana wa bodaboda tuko nyuma yenu, manake tunajua nyinyi ni mahustlers, ni baba muko na familia, ni vijana muko na familia na munatarajiwa kupeleka chakula mezani baada ya siku. Matiang'i na IG, mudil na wale wahuni, muachane na vijana wa bodaboda. Tunaelewana eh? Nyi sisi watu wa Kilifi County tumewaambia na tunasema kila siku, na leo chama ni uko hapa, tunasema hii Kilifi County ni zone ya UDA. Haya mengine yote ni sarakasi tu, lakini UDA kama itakavyounda serikali ndani ya Kilifi County, sisi wote tuko ndani ya UDA. Na tunawaomba watu wetu msitingisike wala msibabaishwe. Hii serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hivi sasa imekuwa serikali ya kudhulumu wa Kenya. Imekuwa serikali ambazo taasisi wamezifunga kwenye makoti yao kuangalia ni nani wa kudhalilishwa, ni nani wa kuhujumiwa na ni nani ambaye hata akisema nini atatembea free. Nikumbuke mimi nilikuwa Eldoret na tukaa tuko na mkutano, Mheshimiwa Mithika Linturi alisimama, na kama ilivyo desturi watu huwa wanawaambia watu wao na kuwapa maelekeo jinsi ya kupiga kura, na akasema yeye anaomba watu wa Eldoret wapige kura 6 piece na wasichanganye changanye, yani wasiweke madoadoa. Mithika Linturi hakulala nyumbani mwake hiyo siku usiku wake. Lakini kwa nini tuliuliza? Akasemekana amesema maneno ya madoadoa. Jana Raila Odinga alikuwa Wajir na akasema Wajir yote hakuna kupiga kura madoadoa, na mpaka leo bado yuko huru na bado yuko nje. DCI iko wapi? EACC wako wapi? NCIC wako wapi? Polisi wako wapi? Raila Odinga is an ordinary Kenyan. Na hata kama yeye anajiita vile anavyojiita, sisi tunajua Raila Odinga ni Mkenya wa kawaida. Hii nchi ya Kenya Raila hana cheo chochote. Tunaelewana? Kwa hivyo, na hiyo sheria haijasema kama una cheo ukiwa umefanya makosa usichukuliwe hatua. Kama aliyofanya Mithika Linturi ya kusema madoadoa ni makosa na akalala ndani, Raila Odinga anangoja nini? DCI Kinoti uko wapi?
DPP yako wapi? NCIC Kobia uko wapi? Tunacho demand kama Wakenya, kama hiyo terminology ilikuwa ni mbaya kwa sababu Mithika alizungumza, Raila Odinga pia aekwe ndani kwa sababu hata yeye ni mchochezi. Tunaelewana? Kwa sababu pia yeye ni nini? Ni mchochezi. Lakini kama sheria tunavyosema ni msumeno, lazima ikate huku na ikate huku. Kwa hivyo kama DCI anafanya kazi yake, tuone Raila amekuwa arrested. Kama Mutyambai anafanya kazi yake, tuone Raila amekuwa arrested. Kama Kobia anafanya kazi yake, yule chairman wa NCIC ashikwe Raila Odinga, si ndivyo? La sivyo tutakuwa tunaangaliana na macho mangapi? Mawili. Manake hatutakubali hii Kenya hakuna squatter. Sisi wote ni wana Kenya and nobody is above the law. Kwa hivyo sisi tuna demand arrest ya Raila Amolo Odinga. Tunaelewana eh? Mimi sitazidi hapo. Ninachokiomba tushirikiane, tubadilishe uongozi wa udhalimu. Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi, tunataka tumwambie asifuate nyayo za Uhuru Kenyatta. Wakati tamu yake imeisha, ashike njia aende nyumbani akapumzike kwa amani. Uhuru Kenyatta, mimi nataka nimkumbushe, nimwambie 2002 wewe mwenyewe ulikuwa project na Moi alikuwa system. Wakenya walikuonesha kwamba hatununui project, sisi tuna kura zetu na tutapiga kura sisi wenyewe, si ndio? Uhuru alianguka ama hakuanguka? Sasa na yeye ameenda kutubebea yule jamaa wa vitendawili ambaye ameisha mambo yake kwisha, yeye mwenyewe hata ajui. Sasa angekuwa amelala labda mara tatu hapa sisi tukiongea. Yeye Uhuru ameenda kumshika mkono, analazimishia Wakenya. Tunataka kumwambia Uhuru, tunakuheshimu na tunataka uchague heshima dhidi ya aibu, lakini ukiinsist tutakupa chenye unachokiomba, na kama utatuomba heshima tutakupa heshima kama Wakenya. Ukituomba aibu tutakupa aibu, kwa sababu mtu huomba kile anachotaka na Mungu humuitikia, si ndio? Hapa Kilifi, Amason Kingi, tunajua kwamba hicho chama chako unachosema ni chako, si chama cha watu wa Pwani wala wa Kilifi wala wa Kenya. Sababu kubwa ya chama cha Amason Kingi, mukumbuke 2016 Uhuru Kenyatta alikuja Ganze na akatuambia yule mwizi mkubwa aliyefuja mali za watu wa Kilifi si mwingine ni Amason Jeffah Kingi. Na akiingia 2017 Amason ndo gavana wa kwanza atamshika. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Uhuru Kenyatta. Lakini baada ya hapo Uhuru, kwa sababu sasa tumejua yeye ni rais anaye protect na kudefend waizi, ndio unaona ukitaka waizi, the original thieves in this country, watafute kwa Azimio. Tunaelewana? Watafute wapi? Watafute wapi? Na ndio maana gavana wetu akaambiwa ukitaka protection kutoka kwa serikali, na mimi yale niliyoyasema yote niyatupilie mbali, wewe tunakwambia enda ukatengeneze chama, sisi yeye atamprotect zile mali ameibia watu wa Kilifi, kama wale magavana wengine walioko kule watakula polepole bila kusumbuliwa na mtu. Na ndio maana Kingi anahangaika, si kwa sababu ya Mkilifi, ni kwa sababu ya protection ya yale mabilioni ambayo ameyachukua na hataki kumkosea Uhuru Kenyatta, anatafuta protection. Tuelewana? Juzi akiwa hapo kwa NDC aliongea mpaka akajisahau gavana wangu Amason Kingi, akasema yote nimeongea 9, lakini 10 raisi, sisi lazima tushinde. Kama hatutashinda tutachinjwa, na atakaye tuchinja si mwingine, wewe unamjua, na ataanza na wewe. Nataka nimwambie tayari wao wanajua hawatashinda, lakini wanang'ang'ana, wanalazima washinde. Sisi tunawaambia Uhuru Kenyatta pamoja na kina Kingi na Raila, William Samoei Ruto kwa uwezo wa Mungu, na hawa wote wa Kenya watachagua William Samoei Ruto. Ruto atashinda. Gavana Kingi, nataka nikwambie, Ruto atashinda na hamutachinjwa. Wewe pamoja na huyo rais wako na wengine hamutachinjwa. Ruto atafuata sheria, mulichokiiba kutoka kwa wananchi mutakitapika. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Kwa hivyo ni wakati wa kuambiana ukweli. Rais Uhuru alisema wakati wa kufanya kazi umeisha, sasa ni uwanja wa siasa, watu waambiane ukweli. Na mimi nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa ni wakati wa kuambiana ukweli, sio wewe peke yako uongee ukweli. Tunakwambia hivi, Aisha Jumwa akikwambia ukweli, wewe nyamaza, usitume DCI, usitume EACC, usitume DPP, usitume NCIC. Tunaelewana? Wewe ukiongea ukweli leo, Kindiki akikujibu mezea baba, kwa sababu ukianza kuna mwingine atamaliza. Tunaelewana eh? Yani ukimwaga mboga mwingine naye atamwaga nini? Hangale. Kwa hayo mengi machache, nataka tukumbushane, wheelbarrow ni ngapi? Wheelbarrow ni ngapi? Wheelbarrow ni ngapi? Asanteni sana. Haya, mheshimiwa, kama nilivyowaambia, yuko.